Ni kitabu lakini
Haelewi kabisa.
Bibilia naelewa ni kitabu kitakatifu chenye maneno ya Mungu.
Ndio navyoelewa.
Niko hapa Kigondo, lakini hapa nimekuta watu wanaendelea kuishi wakifanya shughuli zao mbalimbali, lakini pia naona kuna watu wamesimama upande wangu wa kushoto hapa. Nipende kuwasalimia ili tufahamiane zaidi. Ya, Bwana asifiwe. Habari yao.
Salama.
Okay, ninyi mnaposikia Biblia mnaelewa Biblia ni nini? Asante.
Biblia tunaelewa kama kitabu kitakatifu. Kwanza Biblia kama Biblia, neno Biblia manake kwa fasiri halisi ni maktaba ambayo imekusanya vitabu vingi. Biblia tunayoisoma ina vitabu 66. Kwa hiyo tunapoisoma Biblia ni neno la Mungu ambalo tunaamini ni pumzi ya Mungu lililopuliziwa pumzi na Mungu likaandikwa na watu wengi. Kwa hiyo ni neno la Mungu linalotufundisha kuepuka mabaya yote katika dunia hii. Asante.
Mtazamaji ameeleza kuhusiana na Biblia kama ulivyosikia, lakini kuna watu mbalimbali wametoa maoni mbalimbali kwamba Biblia ni katiba. Kweli unaweza ukasema Biblia ni katiba kutokana na uelewa wako kama ulivyofasiri neno Biblia?
Siamini hicho kitu.
Hauamini kwamba Biblia ni katiba. Labda mtu anaposema katiba na Biblia, unaweza ukatutofautishia ili mtu aelewe kuhusiana na swala la Biblia na katiba, utofauti wake.
Kwa habari ya Biblia, Biblia na katiba vinaweza kwenda sawa, lakini vimetofautiana. Kwa sababu Biblia ni kitabu cha Mungu kilichopuliziwa pumzi na Mungu. Katiba ni kitu ambacho watu wanakaa na kukibuni. Biblia hakuna mtu aliyekaa na kuibuni isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye aliyewapulizia pumzi watu wakaiandika Biblia. Ndio maana kuna utofauti. Katiba ni vitu ambavyo watu wanakaa wanavifikiria, wanabuni kulingana na mazingira ya watu wanaoishi nao, kwamba ili watu labda ni kikundi, kwamba ili kikundi kiende vizuri tunatakiwa kuweka utaratibu moja mbili tatu, ili watu waendane na ule utaratibu. Kwa hiyo utofauti wa Biblia na katiba uko hapo.
Mwingine akasema Biblia kuna watu wameongeza maneno kutokana na jinsi ambavyo wafuatiliaji wanavyosema, wameongeza baadhi ya maneno, na katiba nayo pia huwa ina tabia ya kurekebishwa. Baadhi ya aya na vifungo mbalimbali vinabadilishwa kwa ajili ya kuweka vizuri jambo kama lilikuwa lina tofauti. Je, hawa watu wanaosema Biblia imeongezwa, wewe unasemaje?
Biblia haijaongezwa, Biblia imechakachuliwa. Kuna watu wanajitahidi kuichakachua Biblia, kupunguza baadhi ya maneno ili warahisishe mambo yao wanayoyahitaji kwa ajili ya kuepuka ule ukweli wa neno la Mungu. Kwa katiba nayo inaongezwa kulingana na mapungufu. Biblia haina mapungufu. Asante.
Anasema Biblia haina mapungufu. Kwa kweli mtazamaji wangu, kutokana na maelezo haya mimi tu niseme yatosha, lakini niwe na watu hawa pia wazungumze.
Pia wao wanaposikia neno Biblia.
Nina ndugu yangu hapa. Biblia, unaposikia neno Biblia wewe unaelewa Biblia ni nini kwa mtazamo wako?
Mimi kwa kweli bila kulingana na maono nilionayo ambayo ninafahamu Mungu anayoyatenda, anayotutendea sote wanadamu. Anayeichezea Biblia acha aichezee, ila fimbo ikimgeukia ndiyo atakuja kukumbuka umuhimu wa Biblia. Biblia imenyoka kabisa, wala haijapinda, imenyoka vizuri. Maneno yaliyomo mle ni maneno matakatifu ambayo Mungu ameyabariki. Ehe, kwa hiyo yule ambaye anayeweza kusema kwamba eti kuna katiba ndani ya Biblia, Biblia haina katiba. Biblia imenyoka vile vile ilivyonyoka toka vile Mungu alivyotazamisha, imenyoka vile vile, hakuna cha katiba wala siasa yoyote, ila Biblia imenyoka vizuri na yani ukiisoma ukaielewa vizuri, hiyo mimi siwezi nikasema siwezi nikayumba juu ya Biblia. Biblia ipo kisheria kutoka kwa Mungu.
Ndio mtazamaji wangu, niko na ndugu yangu hapa, naye nataka kujua kutokana na Biblia wanavyoizungumzia matokeo yake na faida wanayopata kutokana na Biblia. Labda wewe Biblia unaweza ukaizungumzia katika faida hizo. Je, kuna faida zaidi ya hiyo unayoifahamu kuhusiana na Biblia?
Ya, Biblia ninaifahamu ina faida nyingi. Faida zipo nyingi ndani ya Biblia.
Ndio maana Biblia imeitwa ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Biblia unapoisoma imesheheni mambo mazuri mno, lakini bado Biblia hiyo, katika Biblia tumesoma habari za miujiza mingi, na sisi imetutendea miujiza. Unajua hakuna muujiza, watu wao wanaangalia miujiza hii ya kawaida ya kuponywa magonjwa, kufanikiwa, lakini mimi muujiza wa kwanza ninaoamini katika Biblia ni wokovu. Wokovu ni muujiza mmoja mkubwa sana ambao ninauamini katika maisha yangu, kwamba Biblia, baada ya kuwa watu wameisoma Biblia na wakahubiri Injili, leo nimeupokea muujiza wa wokovu ambao mwanzoni niliishi maisha yaliyokuwa tofauti, yaliyoichukiza jamii, nikaonekana kituko. Hapa kwetu tunapoishi wengi wananitambua maisha yangu ya awali kabla ya kumpokea Yesu na maisha niliyonayo leo baada ya kumpokea Yesu. Kwa hiyo nina muujiza mkubwa ninaoshuhudia kwamba baada ya watu kuisoma Biblia na wakaihubiri Injili, watu tumepokea muujiza wa wokovu. Biblia kama tulivyotangulia awali ni kitabu kimeandikwa kwa muda wa zaidi ya miaka 1600, ikaandikwa na watu tofauti tofauti, lakini unakuta mawazo yao yote yameungana, yako pamoja. Kwa hiyo Biblia unapoisoma unakuta kila kitu. Kama ni masuala ya uchumi kwenye Biblia unayakuta. Kama ni maisha ya kiroho kwenye Biblia unayakuta. Kwa hiyo Biblia imesheheni kila kitu. Kwa hiyo watu wasidharau Biblia. Kwa hiyo mimi miongoni mwa vitu ninavyoviamini, Biblia imesheheni mambo mazuri, mambo ya hapa duniani, lakini bado inatuongoza kufika mbinguni.
Yes, lakini pia kuna watu wana maswali, wanasema Biblia ni kitabu ambacho kimeletwa na wazungu kutokana na matakwa ya kutawala. Kwa mfano si wa Tanzania, alikuwepo Mjerumani na Mwingereza, na wamisionari waliotoka Uingereza walikuja wakaleta Injili, wakaleta hizi Biblia. Watu wanasema kwamba zile Biblia zilikuja kwa ajili ya kutafuta kuwatawala watu. Wewe unasemaje kuhusiana na Biblia? Ni kweli?
Asante. Huo ni mtazamo wa watu, na mtazamo wa mtu huwezi ukamzuia, lakini huwa ninawashangaa, na kweli na mimi nimekutana na hayo maswali. Watu wanaikataa Biblia, lakini nguo zilizoletwa na wazungu hawazikatai. Leo watu wanavaa viatu, viatu vimeletwa na wazungu hawavikatai. Kwa nini waikatae Biblia? Ni kweli wamishonari walileta Biblia, wakaja wakatuhubiri habari njema, tukaipokea. Sasa hicho ndicho kitu ninachokishangaa. Mtu anaikataa Biblia, lakini vitu vya wazungu vingine havikatai. Kama basi anaikataa Biblia kwamba imeletwa na wazungu, aache kuvaa nguo hizi tunazozivaa, maana tunazo nguo zetu za asili tulizokuwa tukizivaa, babu zetu walizokuwa wakizivaa tangu awali. Leo hawazivai, wanavaa viatu, viatu vimeletwa na wazungu. Kwa nini wakubali kuvaa viatu na Biblia waikatae? Kwa hiyo hiyo ndicho kile ninachosema kwamba mara nyingi Biblia imekutana na mashambulizi mengi ya kutaka kuipinga Biblia, lakini kwa kuwa ni neno la Mungu haliwezi likapingwa kamwe. Watajitahidi, watafanya kila jitihada, watafanya kila mbinu, lakini Biblia bado inasimama pale pale, kwa sababu sio kitu kilichoanzishwa na mwanadamu, ni mpango wa Mungu moja kwa moja, na hatuwezi tukakataa kwamba Biblia haikuletwa na wazungu. Wazungu wale walifunuliwa neno la Mungu wakalileta Afrika. Ukisoma katika Injili ile ya Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 hadi 20 inasema, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Maneno hayo aliyasema Yesu. Kwa hiyo ulimwenguni kote, wale wamishonari waliotuletea Injili wanatekeleza maandiko, maagizo ambayo Bwana Yesu aliwaachia wanafunzi wake. Kwa hiyo hawajafanya makosa. Kwa mimi ninachokijua ni hicho. Watu wanajitahidi kupinga, lakini Biblia haipingiki hata kama wangejitahidi. Biblia ni mwanzo na mwisho. Kila kitu kitapita, lakini Biblia haitapita kamwe. Asante.
Asante mtazamaji wangu, kwenye swala la Biblia linaleta taharuki, lakini kuna neno umesema Yesu. Yesu nalo liko kwenye Biblia.
Kwenye Biblia lipo.
Yesu naye una
Lakini Yesu kwanza ni cheo au ni kazi. Yesu kwa taifa la Israeli, watu walioitwa mayesu ni watu waliokuwa wakifanya kazi ya kuokoa. Kwa mfano kwenye matukio ya ajali melini, labda kwenye ajali za moto, wale waliitwa mayesu. Sasa Yesu Kristo tunayemtaja, yeye amekuja kuwa mwokozi wa wanadamu. Ni tofauti na wale mayesu waliokuwepo katika taifa la Israeli. Yeye amejitofautisha na wao, yeye amekuja kuokoa ulimwengu wote.
Namsikia alikuwepo Bari Yesu pia. Na wewe unamsemaje? Bari Yesu ndo hao hao wanaosemekana ndo Mayesu.
Ya, ndo hawa mayesu. Ndio maana anaitwa Bari Yesu, sio Yesu Kristo. Maana ya Kristo ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Oh. Yesu Kristo mpakwa mafuta wa Bwana. Yes. Ndio, labda unajua tumekuwa tukiwepo hapa duniani, tumezaliwa, tumewakuta wengine. Nafikiri kwa umri wako umezaliwa umewakuta wazee na wengine wako wanakufa wanakuacha. Labda wao katika kuabudu kabla ya wazungu kutuletea Biblia, wao waliabudu kwa kutumia kitabu gani?
Asante. Wao kabla ya Biblia walikuwa na miungu waliokuwa wakiiabudu, na si kwamba ni kwa mababu zetu tu. Leo watu wanaposema kwamba Biblia imeletwa na wazungu, na huko kwa wazungu wapo watu waliokuwa wakiabudu miungu. Watu waliabudu miungu, hawakuiamini Biblia. Kwa hiyo kuna miungu waliokuwa wakiabudu. Kwa mfano, kwa tamaduni zetu Waha, kulikuwa na miungu ambayo ni mirumba, ambayo watu walitarajia, walienda wakaabudu mirumba. Lakini hebu fikiria, tumekuwa tukipokea historia kutoka kwa wazee wetu kwamba walipohamia kwa mfano hapa kwetu, baadaye walirudi kwenda huko walikotoka kwenda kumchukua Mungu. Sasa huoni kwamba hivi ni vitu vya ajabu, Mungu anayebebwa
Walirudi kubeba mirumba yao ya miungu yao.
mirumba yao kwamba wamemleta Mungu. Sasa huyo Mungu akubebelea kichwani. Sasa yani ni vitu ambavyo basi tu watu walikuwa wamefungwa. Manake Mungu unambeba badala ya Mungu kukubeba, wewe ukambebe Mungu ukamtoe umhamishe. Hicho ni kitu ambacho basi watu waliishi katika tamaduni hizo. Kuna miungu waliokuwa wakiabudu, lakini sio Mungu halisi. Huyu Mungu muumba mbingu na nchi, huyu Mungu muumba mbingu na nchi yuko tofauti na hiyo miungu ambayo mpaka leo hii bado watu wameishikilia. Si kwamba zamani tu, mpaka sasa kuna watu bado wanaabudu miungu. Watu wanaenda kutambikia kwenye mito, wanaenda kwenye kutambikia kwenye milima. Hiyo ni miungu kama ile ambayo baba zetu na babu zetu waliabudu huko nyuma. Asante.
Kwa hiyo kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hata wao walikuwa sawa kwa sababu walikuwa hawajapata Biblia.
Walikuwa wako sawa kwa sababu walikuwa hawajatambua chochote kile. Kwa kuwa sisi tumetambua sasa palipo na ukweli, ndio tunaopaswa kusimama kwenye kweli.
Okay, unawaambiaje watu sana kutazama kwamba waitumieje Biblia? Kwa sababu kwa muktadha wako na maelezo yako yanasadiki kwamba unaamini Biblia ni kitabu kitakatifu na watu wanaweza kukitumia kupata faida. Wewe unaelezaje watu kuhusiana na Biblia?
Asante. Kwanza ninachotaka kuzungumza, watu wengi mpaka sasa wamebaki wanapuuzia, lakini hatuwezi tukachoka kuambia ukweli wa neno la Mungu. Mimi ninachotaka niwaambie watazamaji wote wanaotutazama, waiamini Biblia. Biblia inaleta mabadiliko katika maisha ya wengi. Wengi wameokolewa kupitia Biblia na wengi maisha yao yamebadilika kupitia Biblia. Kuna watu wameponywa magonjwa waliokuwa wameteswa kwa muda mrefu, baada ya kuiamini Biblia leo wamepokea uponyaji. Kuna watu walikuwa na shida za aina mbalimbali, wengine walikata tamaa, wengine mpaka wakatamani kujinyonga, hawana msaada, wanaona kule wanakokwenda ni giza, walikotoka ni giza, wakaona hakuna majibu, lakini walipoiamini Biblia leo wana maisha mazuri. Nikichukulia mfano mimi nilikuwa na maisha mabaya, jamii ilinitenga, jamii ilinichukia, wakaniona kama mtu wa ajabu, lakini leo kila mmoja ananiheshimu, ananiheshimu kwa sababu niliiamini Biblia. Watu walionihesabu kama mtu mbaya leo wananihesabu mimi ni mtu mwema. Watu ambao hawakutamani kuishi na mimi leo wanatamani kuishi na mimi. Kwa hiyo ninaiamini Biblia.
Na kuona umenawiri kweli kweli na unapaka mafuta yanashika vizuri.
Ninapendeza sana sana sana. Hii ni kwa sababu
Sasa wewe mpaka unajisifu hivyo kwamba sasa umebadilika, kwani ulikuwaje?
mimi maisha yangu ya mwanzo nikiwa bado kijana mdogo nilikuwa na maisha ya ulevi. Nimekuwa katika maisha ya ulevi, tena ulevi wa kupindukia. Lakini bado unajua maisha ya mlevi, mara nyingi mlevi hajithamini. Akilala kwenye matope, akiamka kesho anaenda. Ko, niliishi maisha ya namna hiyo. Nilifanya vibaya mno. Nilifanya matukio miaka ya nyuma ya kubaka mabinti. Kwa hiyo kila nilipokuwa nikipita watu waliniogopa. Waliniona kama vile mimi ni mtu wa ajabu mno. Kila nikipita hata mitaani nikiwa bado kijana, nilikutana na mabinti wakakimbia, maana walijua mimi ni mtu wa ajabu mno, nilifanya vitu vya ajabu. Lakini leo ninamshukuru Mungu, leo ninakutana na watu, wale watu waliokuwa wakinihesabu mimi ni mbaya, wananiona ni mwema. Kilicholeta mabadiliko Biblia, si kitu kingine, sio mwanadamu. Leo ninanawiri, ninapendeza, ni kwa sababu ya Biblia. Nimeiamini Biblia.
Leo mambo yangu yanaenda vizuri, ninamuona Mungu. Nikikumbana na changamoto, nikiwa na magonjwa, ninamlilia huyu Jehova, ananitendea muujiza. Asante.
Mungu akubariki sana, asante, na nipende kuomba ushirikiano wakati mwingine tena, nitarudi tena kutaka kujua zaidi. Mungu awabariki sana, amen.
Karibu kwa mara nyingine, tunatamani pia ufike ili tuweze kuzungumza na wewe.
Amen. Labda wewe unaposikia neno Biblia, Biblia unaelewa nini ukisikia neno Biblia?
Biblia ni kitabu, lakini si kitabu kama vitabu vingine. Ni kitabu ambacho ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu. Kwa Biblia kimsingi ni kitabu cha mafundisho ya neno la Mungu ambao ni uhalisia watoka mwanzo hadi sasa.
Oh. Na tukisema ni kitabu cha uzima, tunakuwa tunamaanisha nini? Tukisema Biblia ni kitabu cha uzima, kuna mtu mmoja alisema Biblia ni kitabu cha uzima. Wewe unaelewa nini kuhusiana na jambo hilo?
Kimsingi ni kweli alivyosema, yupo sahihi kabisa kwamba Biblia ni kitabu cha uzima, kwa kumaanisha ya kwamba ni kitabu ambacho yaliyomo ndani yake sio kama yaliyopo ndani ya vitabu vingine. Ni maneno ambayo ni shuhuda za Mungu za kweli zatoka mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu hadi leo hii, ambapo ni maneno ya Agano la Kale pamoja na Agano Jipya, ambayo katika hayo tunapata uzima, kwamba ukiyaamini maneno hayo, ukiliamini neno la Mungu ambalo lipo ndani ya Biblia, basi utaupokea uzima. Manake tayari utamkiri Yesu Kristo, ambapo ndani ya maandiko hayo ndipo kuna shuhuda na maandiko hayo ya neno la Mungu, ambalo katika hayo ukishamkiri Yesu Kristo utaupokea huo uzima. Ukishaupokea uzima, basi parapanda itakapolia utaweza kumlaki Yesu mawinguni na kuelekea mbinguni naye katika makao ambayo alienda na kuiandaa kwa ajili yetu sote. Ndio maana mwisho wa siku unakuja kuhitimisha kwamba Biblia ni kitabu cha uzima, kwamba ukishaamini Yesu Kristo umeupata uzima, na usipoyaamini hayo basi hauna uzima. Ndio maana katika yote na maana nyingi za Biblia, lakini maana kuu inakuja kuhitimisha na kwamba Biblia ni kitabu cha uzima.
Oh, mwingine akasema Biblia ni katiba. Watu wana mitazamo tofauti tofauti. Asema ni katiba, ni mwongozo unaoongoza watu wanaoenda mahali fulani. Ni kweli ni katiba? Biblia ni katiba? Katiba unavyoelewa unaweza ukaifananisha na Biblia kweli?
Kwa binafsi yangu siwezi kusema kwamba Biblia ni katiba, hapana. Kwa sababu neno katiba ni kitu ambacho ni sheria, kwamba unataka au hutaki lazima ufate. Lakini Biblia si kitu cha lazima, unaweza ukaamini au usiamini, ni juu ya matashi yako. Lakini katiba ni kitu ambacho wanadamu wamekaa wakajadili na wakapitisha, na ikishapitishwa ama kwa kutaka au kutokutaka lazima ufate. Lakini Biblia inahitaji kwanza utashi wa mtu na utiari wa mtu na kufunuliwa kwa mtu yeye mwenyewe na kuguswa ndani ili aweze kuiamini au kutokuiamini. Kwa mtu kutokufuata Biblia au yaliyoandikwa mule atapata hukumu ambayo ni yeye mwenyewe aliihitaji. Lakini katiba yenyewe iliyoko ndani yake mle, ukishaenda kinyume lazima uhukumiwe kwa muda huo huo. Lakini Biblia yenyewe inakuhitaji kwanza wewe mwenyewe uwe tayari, umpokee Roho Mtakatifu akufunulie, akufundishe na uweze kuyaamini. Ila usipoyaamini, hukumu yake utaipokea baadaye, sio kwa wakati huu au sio kwa mara hii. Lakini katiba yenyewe ikishapitishwa kwamba ni 1, 2, 3, ukienda kinyume na hiyo katiba unapokea adhabu kulingana kile kifungu. Lakini pia Biblia sio katiba kwa maana gani? Katiba inaweza ikabadilika, lakini Biblia haijawahi kubadilika, inabaki pale pale. Lakini katiba inaweza ikaboreshwa leo, kifungu kilikuwa kinasema hivi kikasema hivi. Ndio maana kwa maana yangu na binafsi yangu Biblia si katiba.
Tubaki pale pale kwamba Biblia ni kitabu cha uzima. Kutokana na maelezo ya ndugu yetu yanatosha kabisa kuelewa Biblia ni nini, lakini kwa ufahamu wake mimi nimpongeze, lakini pia nitake kujua kuhusiana na Biblia hiyo hiyo. Biblia amesema kwamba sio kama katiba, kwa sababu katiba huwa zinabadilika, wanabadilisha, wanaongeza, lakini neno la Mungu halijawahi kubadilika. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo yeye ni mzee wa siku, Mungu wetu ni sawa. Lakini kwenye Biblia kuna Agano Jipya, lakini kuna Agano la Kale. Agano la Kale lilikuwa na sheria ambayo Kutokana na maoni yaliyopita kwamba inasadikika ni kama wanaifananisha kama katiba, kwa sababu ilikuwa inaruhusu kwamba mtu akifanya dhambi anaweza akapigwa mawe mpaka akafa. Je, kutokana na maelezo yake nataka kujua kwa mtazamo huu, yeye anaelewa nini kuhusiana na jinsi ambavyo Biblia inaweza ikatoa adhabu kutokana na Agano la Kale na Agano la Sasa. Labda anaweza katusaidia mtazamaji wangu, usiende na maswali sana kuhusiana na hilo. Karibu.
Asante. Ni kweli ulichokizungumza, Agano la Kale na Agano Jipya kuna utofauti kidogo uliopo katika vitabu hivi, kwa sababu Agano la Kale limejikita sana kwenye sheria, muundo wa katiba. Ndio maana mtu alivyokuwa akikosea, wakati mwingine pale pale alikufa na akapata adhabu kama vile ambavyo ilikuwa imeshatamkwa na maneno ya Mungu. Lakini baadaye Mungu ni wa rehema, ndipo likaja hilo Agano Jipya, akaja Yesu Kristo kwa damu yake pale msalabani ilivyomwagika, basi tukawa tumepata ukombozi. Kwa sababu ukiangalia katika muktadha wa Agano la Kale, wakati mwingine mtu hata akitenda dhambi lazima kwanza itolewe dhabihu kama damu, ili kwamba ile dhambi iweze kusafishwa. Lakini pia mtu akienda kinyume pale pale anaweza akapata adhabu kama ya kifo na mambo kama hayo. Lakini baadaye Mungu wetu ni Mungu wa rehema, akaamua kutuponya, akaangalia duniani ni nani ambaye yeye ni msafi anayeweza kufa kwa ajili ya dhambi za hawa watu, akaonekana kwamba hayupo, na baadaye Mungu mwenyewe akauvua utukufu wake, akauvaa mwili, akaja katika sura ya mwili ili kwamba aweze kufa na kuzichukua dhambi zetu. Baada ya Mungu mwenyewe kuvaa mwili na akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu kwa kuimwaga damu yake msalabani, mpaka leo hii manake tunayo neema. Yale ambayo tuliishi nayo katika Agano la Kale hayapo sasa hivi. Hata kama mtu akiwa chukizo mbele za Mungu hapati adhabu kama ilivyokuwa toka mwanzo, ambapo mtu alikuwa anaadhibiwa kifo pale pale au alikuwa anaadhibiwa kulingana na yale ambayo alikuwa amepitishwa kwa nyakati zile. Lakini sasa hivi ni tofauti. Unaweza ukatenda dhambi ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, basi ukipiga magoti ukaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, basi unatakaswa. Lakini kwa Agano la Kale ilikuwa sio hivyo. Ukishatenda dhambi lazima uchinje mwana kondoo ili kwamba uweze kutakasika dhambi zako. Kwa hiyo katika Agano la Kale kuna muktadha wa sheria au katiba, lakini baadaye Mungu akasema hapana, haiwezi ikawa hivyo. Kwa uelewa wangu natambua hivyo.
Oh, asante, ninakushukuru pia. Nipende kusema asante. Tunaomba tena ushirikiano wakati mwingine, tunaomba pia utufuatie katika channel yetu ya Ushuhuda wa Kiroho Online. Tunaendelea kutangaza habari hizo. Asante mtazamaji, na ninaendelea pia kuzungumza na watu. Endelea kunifuatilia, asante. Amen. Sasa hizi.
Ameshika.
Marhaba. Ndugu yangu, wewe unaelewa nini unaposikia neno Biblia?
Hapo neno Biblia hamna kabisa, sielewi.
Hujawahi kusikia kwamba kuna Biblia na Biblia ni nini? Hujawahi kuelewa kuhusiana na Biblia?
Hamna. Eh.
Oh, asante mtazamaji wangu, mtu yeye anasema haelewi kabisa kuhusiana na Biblia. Lakini hapa tuko na wazee hapa ambao wako hapa wanaendelea na kadhaa kadhaa wanayoshughulika nayo. Wazee wangu, shikamoni. Nimekuja hapa nina mazungumzo na ninyi. Tuitaka kujua watu wanaelewa nini kuhusiana na Biblia. Labda mzee wangu, unaposikia Biblia, unaelewa Biblia ni nini?
Biblia naelewa ni kitabu kitakatifu chenye maneno ya Mungu.
Kitabu kitakatifu cha maneno ya Mungu. Mtazamaji wangu, mzee huyu anasema Biblia ni kitabu kitakatifu cha maneno ya Mungu. Labda kwenye Biblia au ulishawahi kusikia Biblia kwamba ni kitabu cha uzima? Watu wanasema ni maneno ya Mungu, lakini neno uzima humu kwenye Biblia wewe unalizungumziaje?
Neno la uzima mimi ninavyolielewa ni imani ya mtu kuamini kitu. Akishaamini hapo ndio uzima unaweza kupatikana.
Oh. Asante mzee wangu, lakini nije hapa kwa kaka yangu. Ninataka kukuuliza unaelewa nini kuhusiana na neno Biblia? Wewe ukisikia Biblia unajua ni kitabu au ni nini hasa?
Biblia ni kitabu kinachohusisha maneno ya kumcha Mungu, ndivyo ninavyoelewa.
Anasema ni kitabu kinachohusisha maneno ya kumcha Mungu, si ndio? Labda Biblia ulishawahi kuitumia mahali popote?
Nishawahi kuitumia.
Ulishawahi kuitumia?
Na ulipotumia Biblia na vitabu vingine vya kuwa navyo, uliona tofauti gani kati ya Biblia na vitabu vingine?
Utofauti niliouona hasa hasa ni hususani kujitambua, hususani binadamu tulivyoumbika kutoka kwa Mungu na maelezo mengineyo.
Kuna watu wamesema kwamba Biblia ni katiba. Wewe unazungumza nini kuhusiana kwamba Biblia ni katiba? Hivi Biblia ni katiba kabisa?
Biblia wala sio katiba. Biblia ni mwongozo, lakini wala sio katiba. Navyoelewa hivyo.
Ukisema mwongozo maana yake ni sijaelewa na mtazamaji wangu hajaelewa kwamba Biblia unaposema ni mwongozo unakuwa una maana gani unaposema ni mwongozo?
Yaani mwongozo ni kama maelekezo ambayo yaliorodheshwa tuwe tunayafuatilia tangia awali na awali mpaka sasa.
Asante sana. Lakini mzee wangu nataka kuelewa. Mzee wangu, kwa umri ulionao, si kwamba ndo neno unasikia Biblia, ndio maana umelizungumzia vizuri swala la Biblia. Labda unaposikia kwamba Biblia ni katiba, wewe unasemaje?
Biblia ni tofauti na katiba. Biblia sio katiba. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa tangu dunia kuumbwa. Katiba ni katiba inayotungwa na watu au vikundi, lakini nani Biblia ninavyoelewa mimi ni mapokeo tu yapokea kutoka kwa Mungu.
Ndivyo unavyoelewa nini? Yaani Biblia na katiba tofauti kabisa.
Tofauti. Biblia na katiba ni tofauti, kwa sababu Biblia ni kitabu, ni maneno yaliyoandikwa muda mrefu na hayawezi kubadilishwa kama katiba. Katiba inaweza ikabadilishwa wakati wowote.
Yes, Biblia inaweza ikabadilika. Oh, katiba inaweza ikabadilika, lakini Biblia haiwezi kubadilika. Tangu mwanzo kuanza kuzaliwa mkasikia neno Biblia, maneno ya Mungu ni yale yale, hayajabadilika, na sisi vijana tumeyapokea maneno hayo, ni yale yale, hayabadiliki. Lakini mbona wanasema Biblia maneno ya Mungu kila siku yanakuwa mapya? Ni kweli yanakuwaga mapya kweli au ni makukuu?
Maneno ya Mungu hayawezi kubadilishwa yakawa mapya, bali yanaboreshwa katika lugha mbalimbali, ndio yanaweza kwa waelewa watu wakasema kwamba haya yamebadilishwa, lakini yale yale yaliyoandikwa kwenye Biblia tangu awali.
Na kuna watu wanasema oh, kuna watu wanatumia Biblia kwa namna ya kujipatia kipato, wengine wanatumia Biblia na hususan kipato, tuzungumzie kipato kwamba wanakuwa hawajabadilisha maneno ya Mungu, au wewe unaelewaje kuhusiana na swala hili?
Hao wanaotumia Biblia kwa ajili ya kupata kipato chao ni watu ambao ni wale ambao hakuishika Biblia vizuri na kuyaamini maneno yale yaliyoko kwenye Biblia.
Oh, kuna watu nasikia wanatumia maji, wanatumia mafuta, wanatumia haya na yale. Wewe unasemaje juu ya watu hawa kwamba wako kwenye neno la Mungu au wameondoka kwenye neno la Mungu?
Wanaotumia mafuta kwa ubatizo ama kwa nini?
Wanatumia vitu hivi kama vifaa vya kiroho, yaani huwa wanawapa watu kwa ajili ya kutafuta uponyaji. Unasikia mguu unauma, ukienda wanakupaka mafuta, lakini wanakwambia kunywa maji, fanya hivi. Wewe unaelewa nini kuhusiana? Ni neno la Mungu hilo hilo au ndo kuboresha unakokusema?
Huko sio kuboresha, ni mambo yanayokuja ya dunia tu kutokana na mapokeo wanayoyapokea wao wanayo kwa uelewa. Lakini mimi kwa kuelewa kwamba Biblia inapokuwa kama ni uponyaji, kutumia mai, kutumia nani, kutumia dawa yoyote wala mafuta. Ila sasa unapokuwa umeyaweka kwenye nani, kwenye mpangilio wa Biblia ukayaombea, yanaweza yakaweza kuwa na uponyo, akuponyesha.
Bado niko hapa Kigondo, nina watu kadhaa wa kadhaa ambao wanaendelea kujadili kuhusiana na mada niliyokuletea hapa juu. Asante. Nitaka kuongea na baba huyu. Baba, Bwana asifiwe.
Amina.
Naam, ndio kuna hoja mbalimbali zinatolewa na watu na mawazo mbalimbali. Sasa sijui wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na swala inahusiana na Biblia. Na tukisema neno Biblia, wewe Biblia unaelewaje kwa uelewa wako?
Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu, na katika hicho ukiamini unapata uzima.
Kwa maana hiyo nasema Biblia ni kitabu kitakatifu cha maneno ya uzima au ni cha uzima kwa namna gani? Kitabu kile kimejaa maneno. Yanawezaje maneno yakawa ni uzima?
Asante sana kwa sababu Biblia kama Biblia ninavyoielewa ni kwamba ni neno la Mungu, na Biblia ni maandiko matakatifu ambayo tunayapokea, na Biblia tena kama Biblia iliandikwa na wanadamu ila wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo Biblia basi ni neno la Mungu na limetoka kwa Mungu.
Yes, kuna watu wanasema Biblia ni katiba. Katiba. Wewe unaelewaje kuhusiana kwamba Biblia ni katiba? Inaweza ikawa katiba Biblia?
Biblia sio katiba. Biblia ni kitabu kitakatifu chenye maneno ya Mungu, ila sio katiba. Maana katiba ni mambo ya kisiasa na ya kiserikali hasa. Biblia sio katiba.
Sio katiba. Kwa wanaosema wanatumia Biblia kama katiba, hawa watu ni waongo au wewe unawasemaje kwamba Biblia au tofauti ya Biblia na katiba ni ipi, mtazamaji aweze kukuelewa zaidi?
Biblia na katiba ni tofauti kwa sababu katiba inahusiana na mambo ya kiserikali na mambo ya vyama, ila Biblia sio katiba, ila ni kitabu kitakatifu cha Mungu.
Kuna watu wamesema Biblia imeongezwa, wameongeza, wengine wamepunguza. Wewe unasemaje? Katiba huwa ina tabia ya kurekebishwa na neno la Mungu nalo ina tabia ya kurekebishwa kweli?
Asante sana mtangazaji. Neno la Mungu hairekebishwi, maana imeandikwa kwamba usipunguze na wala usiongeze. Kumbe sasa ukiongeza ama ukipunguza, basi hiyo sio maandiko matakatifu tena, ila kama ilivyoandikwa, ameandikwa ya kwamba usipunguze na wala usiongeze. Kumbe sasa ukiongeza ama ukipunguza na umekosea.
Kuna hawa wanatumia maji ya upako, mafuta na chumvi na mareso. Wewe unasemaje? Hao wameongeza au neno la Mungu hilo hilo?
Hao watu kwa kweli, mtangazaji tu, maelezo marefu katika hilo. Asante.
Kwa hiyo unaona ni maneno ya Mungu yale yale,
Asante sana. Kwa kweli
kwa sababu hao wanamtumikia Mungu na wanatumia Biblia. Wao hayo wameyatoa wapi? Au Biblia nayo huwa inaruhusu hayo?
Biblia hairuhusu maji ya upako, na Biblia tena hairuhusu mafuta.
Hata tukisema upako, upako wewe unaelewa ni nini? Sasa watu watazamaji wanachanganyikiwa kwanza. Huu ni upako, maji ya upako, mafuta ya upako. Yaani neno upako wao wanalichukulia kama neno gani? Au mtazamaji hajaelewa, ndio maana anapata maswali kwamba upako inamshtua neno hilo. Wewe unaelewa nini kuhusiana na upako?
Asante sana. Mimi kama mimi ninavyoelewa kuhusu upako, kuna upako wa Roho Mtakatifu na kuna upako wa Shetani. Sasa sisi ambao ni Wakristo tunakubali na kutambua upako wa Roho Mtakatifu ambao unatoka juu, na upako wa Roho Mtakatifu haupingani na utaratibu wa Mungu. Asante.
Anasema upako, anaamini kuna upako aina mbili, upako unaotoka kwa shetani na upako wa Mungu. Upako wa Mungu maanake ni Roho Mtakatifu anayewashukia watu. Labda ushawahi kusikia Roho Mtakatifu akikushukia huo upako, mara ya kwanza unapokea huo upako, wewe ulijisikiaje? Kuna mwingine huenda alishakutana nao lakini haelewi upako huo unakujaje. Wewe unaelezaje?
Asante sana. Kwa kweli upako wa Roho Mtakatifu, mimi nilipoliamini hii neno la Mungu, nilipokea Roho Mtakatifu, na raha ya Roho Mtakatifu katika upako utokao juu, kwa kweli ni raha ya pekee ambayo haina kifani na wala haifananishwi wala hailinganishwi. Ni raha ya pekee, na ukipokea Roho Mtakatifu, basi unasikia amani moyoni na unasikia kupata ondoleo la dhambi na unasikia hata kupata pumziko moyoni na unasikia raha ya ajabu na raha ya pekee.
Kwa maana hiyo unasema ulipookoka ukapokea Roho Mtakatifu ukafutiwa hatia zote ulizokuwa nazo. Sasa ulianza kuwa jasiri kuwaeleza watu habari ya wokovu wako, au baada ya hapo umeokoka, umepata upako na raha na hausikii hukumu tena, uliendelea kuwa jasiri au ulipoteza ujasiri?
Asante sana. Nilipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nilianza kuwa shahidi wa Kristo na nikashuhudia na nikatangaza uwepo wa Mungu na nikatangaza aliyonitendea Bwana, kwa sababu kabla sijapokea Roho Mtakatifu nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mvuta bangi. Sasa nilipopokea sasa nguvu kutoka juu, basi nilianza kushuhudia aliyonitendea Bwana kwamba jamani, Yesu anaokoa na anaponya, na mimi nilikuwa nafanya dhambi hizi na hizi na hizi na hizi, na sasa nimeziacha. Sasa na washauri sasa nyie tena ambao bado mna hali ya matendo ya giza, basi muyaache na kumpokea Kristo mioyoni mwenu, sababu nani alimpokea Yesu basi ana raha ya ajabu na anasikia pumziko moyoni. Sasa na nyie sasa muache ulevi, muache uzinzi, mpokee Kristo, muwe kama mimi. Kwa kweli nilianza kushuhudia na mpaka muda huu, kwa kuwa hii nguvu bado ninayo, na hadi sasa nashuhudia na natangaza ukuu wa Mungu.
Asante. Umesema neno Yesu. Yesu naye yuko kwenye Biblia au unampokea tofauti na Biblia?
Asante sana. Yesu Kristo, kwanza Yesu Kristo kama Yesu Kristo ni ndiye neno la Mungu, na ndani ya Biblia ameandikwa, na maana ye mwenyewe anajishuhudia kupitia kitabu cha Mwanzo akisema anania kwamba yeye ndiye neno na yeye anasema kwamba alikuwepo tokea mwanzo, tangu awali, na kabla kwamba hazijakuwepo mbingu na nchi, yeye alizaliwa na alikuwa stadi wa kazi pamoja na baba yake, na akawa ni furaha yake kwa kila siku. Kwa hiyo sasa kumbe Yesu Kristo ni neno la Mungu na ndiye Mungu, maana amesema ya kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba. Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe, na ndani ya Biblia ameandikwa na yupo anatenda kazi. Asante.
Yesu naye alizaliwa.
Asante. Yesu Kristo alizaliwa kwa sababu imeandikwa ya kwamba nalitukuka tokea milele, tangu awali. Yesu kama Yesu ndani ya mwili ama kimwili alizaliwa na alizaliwa.
Yesu umesema kwamba yeye ni neno la Mungu, lakini huyo neno alikuwepo tangu mwanzo. Sasa kuzaliwa kwa Yesu wewe unakuzungumziaje?
Asante sana. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ninakuzungumzia kwa jinsi ya mwili. Yesu Kristo hapo mwanzo kwanza alikuwa ni neno na alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa baada ya kuwa dunia imeharibika na imeoza na kutamanika mbele za Mungu, Basi Mungu alifanya utaratibu ni jinsi gani watu wakombolewe na jinsi gani watu waache dhambi. Basi Yesu kama nafsi ya Mungu, basi aliona kwamba azaliwe hapa ulimwenguni ili atukomboe, na uzao wake au mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akazaliwa na Mariamu na akakaa kwetu hapa na akafanya kazi. Basi wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watu wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake.
Okay, sasa Yesu kuzaliwa kwake, unataka umwite Yesu ni mwana wa Mariamu au ni mwana wa Mungu?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mariamu. Ila tu yeye nani Mariamu alitumiwa na Mungu ili amzae mkombozi wa ulimwengu, ila Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na maandiko matakatifu hayaongei kwamba Yesu mwana wa Mariamu, ila imeandikwa kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hauoni unazungumzia mila na desturi, kwa sababu Mariamu amemzaa Yesu, na ingekuwa Yesu amezaliwa na Yusufu asingeitwa mwana wa Yusufu?
Ni sawa. Kama angezaliwa kibinadamu angekuwa ni mwana wa Yusufu, na ila sasa kwa kuwa amezaliwa kwa uwezo wa Mungu na mimba yake si ya kibinadamu, basi na ndiyo maana maandiko yamesema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa maana yake Yusufu hawezi kamuita Yesu kuwa ni mwanaye.
Hawezi.
Kwa nini hawezi kumuita mwanaye wakati amemulea mpaka amefika hatua akaihubiri Injili akiitwa ni mtoto wake? Unajua malezi ya mtoto nayo pia yanamfanya baba pia apitie wakati mgumu kulea watoto. Yusufu tunamvua heshima au wewe unasemaje?
Yusufu hatumvui heshima, isipokuwa maandiko mwenyewe yamesema kwamba ye mwenyewe Yusufu alitambua ya kwamba huyo aliyezaliwa ni mwana wa aliye juu na ni Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana hata malaika alimuonya kwamba asimbeze mke wake kwa ajili ya hiyo mimba, maana hiyo mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa na Yusufu alitambua kwamba huyu aliyezaliwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe.
Oh. Kwa hata Yusufu alikuwa na taarifa hiyo, akijua ya kwamba Yesu mtoto aliye tumboni mwa Mariamu ambaye ni mke wake aliyekwisha kumposa, maana yake amebeba tunu ya Mungu. Sasa kuna watu baadhi, lakini hatusemi kwa bahati mbaya, tunawafahamu ya kwamba wanasema Mariamu ni mama wa Mungu. Wewe unasemaje? Mariamu ni mama wa Mungu au ikoje?
Asante. Hayo hapo ni mapokeo ya baadhi ya itikadi zilizoko hapa ulimwenguni kimadhehebu, ila kwa mujibu wa maandiko Mariamu hatakiwi amwite kwamba no, watu hawatakiwi kusema kwamba kuwa Mariamu ni mama wa Mungu. Hapana, hapo wanakosea kwa sababu nani mwanadamu hana uwezo wa kumzaa Mungu. Sasa watu wakisema hivyo, basi hilo ni kosa.
Lakini kumbuka ya kwamba Mariamu alimbeba Yesu tumboni miezi 9, alizaa, akasukuma mtoto kutoka tumboni mwake akazaa.
Mariamu sio
Kwa nini tusimwite mama wa Mungu wakati amezaa?
Asante sana. Hatuwezi ama haitupasi kumwita hivyo, ila nani Mariamu kwa mujibu nani wa maandiko amepewa tu jina ama sifa ya kubarikiwa kuliko wanawake wote.
Mtazamaji wangu, haya tu ni maneno ya ndugu yetu hapa anaeleza, lakini ndicho anachokielewa kuhusiana na habari ya Biblia. Biblia hiyo na ndiyo imebeba jina la Yesu ambayo neno la Mungu linaloleta wokovu kwenye maisha ya watu. Lakini Biblia kwenye maisha yako iliwahi kukusaidia chochote ambacho unakumbuka na unasema sitaacha kuisoma Biblia?
Asante sana. Kwa kweli Biblia kama neno la Mungu ama neno la uzima, tangu niliamini ama tangu nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu, kwa kweli maandiko matakatifu yameshanisaidia na mpaka muda huu ndio ambayo yananitia uzima. Maana ni kupitia hili neno la Mungu, basi ninaishi salama na kukaa salama, hata kama ninaweza kuwa na changamoto nani za aina fulani fulani, basi nikimwita Mungu kupitia neno lake, basi nasaidiwa na napata majibu.
Haya ndiyo maajabu ya Biblia. Biblia ni neno la Mungu na limewasaidia wengi. Usiache kusoma Biblia. Mungu akubariki sana. Amen.